Hii ni Habari Kwanza.
Yes, bana, it's another beautiful day ambapo kila siku tunakutana Habari Kwanza kupeana information, lakini pia kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea sehemu mbalimbali hapa duniani. Yes, sasa baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvunjwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli tarehe 16 Juni 2020, sasa basi kilichobaki na kinachosubiriwa kwa hamu sana na wengi ni kuanza rasmi kwa kampeni miongoni mwa wagombea na kwenye ngazi tofauti tofauti ambazo wengi wanagombea. Sasa Habari Kwanza tunakuletea list ya wasanii ambao wana asilimia kubwa sana kushiriki katika utumbuizaji kwenye majukwaa ya siasa maarufu kama kampeni kwa vyama tofauti tofauti, na utabiri huu ni kutokana na itikadi ya vyama vyao, lakini pia historia yao. Yaani kiufupi ni historia ya hawa wasanii na baadhi ya vyama ambavyo na shughuli za kivyama ambazo walikuwa wakizifanya. Sasa basi, moja ya wasanii ambao nakuletea ni pamoja na Beka Flavour, ambapo huu ni miongoni mwa wasanii ambao haitashtua sana tukimwona kwenye majukwaa ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Hii ni kutokana na kusifia utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, hali iliyompelekea kubadili wimbo wake ambao ulivuma sana uliofahamika kama Sikinai na kufanyia remix, ambapo remix hiyo iliitwa Hapa Kazi Tu. Hivyo tunategemea kumuona sasa huyu kijana katika jukwaa la kampeni mwaka huu. Msanii mwingine ni mtoto wa Mama Saidi, yani Chege Chigunda. Yes, ikumbuke kwamba Chege Chigunda ni msanii ambaye kipindi Magufuli anagombea alipanda kwenye jukwaa la Chama cha Mapinduzi na kundi lake la TMK Wanaume Family, akiwepo pia na Mheshimiwa Temba, japokuwa kwa sasa hatuna uhakika sana kama kuna uwepo wa umoja baina ya wasanii hao. Yes, lakini Juni 15 mwaka huu, yani siku chache ambazo zimepita hapo, alitoa wimbo ambao uliitwa CCM Kiboko, ambao wimbo huu unakisifia kwa dhati kabisa Chama cha Mapinduzi, hali ambayo haitashangaza sana tukimwona Chege Chigunda kwenye baadhi ya majukwaa ya kampeni, hasa kwenye Chama cha Mapinduzi, yani chama tawala. Mmoja wapo ya wasanii wengine, mpenzi mtazamaji, ambao nakuletea kupitia Habari Kwanza ni msanii ambaye kwa muda mchache lakini ana mafanikio makubwa, si mwingine bali ni Harmonize ambaye saizi ana Konde Gang. Sasa miaka miwili iliyopita hapo msanii Diamond Platnumz pamoja na Harmonize walitoa wimbo ambao ulifanya vizuri sana, ulikuwa unafahamika kama Kwangwaru, na mwezi wa 8 mwaka 2019 Harmonize alibadilisha huo wimbo wa Kwangwaru ambapo akupa jina la remix unafahamika kama Magufuli, huku ikiwa ni maudhui ya kusifia utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais alilopelekea kupokea sifa nyingi sana kwa watu wenye nyadhifa tofauti tofauti serikalini, ikiwemo Mheshimiwa Rais mwenyewe, Rais Magufuli. Yes, lakini pia na hivi karibuni ametoa remix ya wimbo wake kutoka kwenye Afro East yake ambayo aliiachia hivi karibuni, ambapo kulikuwa kuna wimbo unaitwa Hujanikomoa, aina fulani hivi ya singeli. Sasa ametoa remix ya huo wimbo na akauita jina la CCM, na kupitia mtandao wa Instagram aliposti kipande cha wimbo huku akimsifia John Pombe Magufuli. Kuna uwezekano mkubwa sana tukamwona Harmonize, msanii huyu akapanda kwenye majukwaa ya Chama cha Mapinduzi. Msanii mwingine ni Diamond Platnumz anayefahamika kama Simba, jina hili lilomzolea maarufu hapa Diamond Platnumz hivi karibuni hapa. Sasa msanii huyu miaka minne iliyopita, tukumbuke kwamba Diamond Platnumz alitoa remix ya nyimbo yake iliyomtambulisha kimataifa ambayo inafahamika kama My Number One, ambapo remix hiyo alikuwemo Davido ndani. Yes, sasa Diamond Platnumz aliamua kuchukua majukumu ya kubadilisha huu wimbo wa My Number One remix na kuita CCM Number 1, huku akinadi sifa mbalimbali za Chama cha Mapinduzi. Na miaka kadhaa imepita sasa, lakini kuna uwezekano tukamwona kwenye jukwaa la Chama cha Mapinduzi, kwani mlezi wa kundi la WCB ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini hata kwenye baadhi ya matamasha yaliyoandaliwa na Diamond Platnumz na media zake kiujumla, viongozi mbalimbali wa CCM wamekuwa wakitumia fursa za kuzungumza na kuwashawishi mashabiki wa WCB, na hata kwenye mazungumzo yake ya kawaida na interview zake nyingi ameonekana kukubali utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hayo na mengine mengi, ni wazi kwamba tutegemee Diamond Platnumz akipanda kwenye jukwaa la kampeni kupitia Chama cha Mapinduzi. Mgombea mwingine ni diwani ambaye amejizolea maarufu kupitia chama cha ACT, si mwingine bali ni Baba Levo. Yes, sasa diwani wa Mwanga Kaskazini wa tiketi ya kupitia tiketi ya ACT Wazalendo manispaa ya Kigoma Ujiji, anayefahamika kama Clayton Chipando maarufu kama Baba Levo. Uwezekano wa kumuona kwenye majukwaa na ya kampeni kupitia chama cha ACT Wazalendo, na huyu kwa asilimia kubwa sana tegemea kumuona Kigoma Kaskazini, ambapo yuko mbunge Zitto Zuberi Kabwe ni mkubwa zaidi, kwani hata hivi karibuni alitangaza kuwa atagombea ubunge kupitia chama hicho. Hivyo basi Kupitia historia yake ya kisiasa na muziki anaofanya, kuna uwezekano mkubwa sana pia tukamuona kwenye kampeni za chama cha ACT Wazalendo mwaka huu. Sasa basi, msanii wa hip hop Webiro Wastara maarufu kama Wakazi tarehe 14 Juni alitangaza rasmi kuwa mwanachama wa ACT, yani chama cha Wazalendo, huku akijinadi kuwa ana imani nacho na hadhani kama watu watapinga tathmini yake kwa mahaba ya wazi ambayo Wakazi ameonyesha. Basi tutegemee kumuona akipanda kwenye majukwaa mengi sana kupitia chama chake cha ACT akiendelea kunadi kampeni mbalimbali ambazo zinaanza hivi karibuni. Sasa msanii mwingine kutoka WCB si mwingine bali ni Mbosso Khan, ambapo kutoka kundi la WCB msanii Mbosso tumtarajie sana kumuona kwenye majukwaa ya kampeni upande wa Chama cha Mapinduzi. Hii ni kutokana na uwazi uliopo kuanzia mlezi wa kikundi hicho cha WCB kama nilivyokuambia hapo awali, mpenzi mtazamaji, ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa sana pia kumuona meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale akagombea mwaka huu. Ni kutokana na kwa picha chache ambazo zimesambaa mtandaoni hapa siku mbili tatu zilizopita zikimuonyesha amevaa vazi la chama hicho cha Mapinduzi. Na hivi karibuni pia ametoa wimbo unamsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaoitwa Tamba Magufuli, ikiwa ni remix ya wimbo wake ambao na wenyewe ulishika headline sana na ukatamba sana, unafahamika kwa jina la Tamba. Hivyo kwa mazingira hayo tutegemee kumuona Mbosso kwenye majukwaa mbalimbali ya kampeni kupitia Chama cha Mapinduzi. Yes, msanii mwingine ni huyu hapa anafahamika kama Madi. Sasa huyu ni miongoni mwa wasanii wakongwe zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia ikumbuke kwamba mwaka 2015 alipanda kwenye jukwaa la kampeni kupitia Chama cha Mapinduzi kama mtumbuizaji, huku akinadi chama hicho kuwa ni chama bora zaidi. Sasa yes, lakini sasa ikumbuke pia Madi ana ukaribu zaidi na Babu Tale ambaye inawezekana akagombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ana ukaribu sana na diwani wa Kilungule Said Fella almaarufu kama Mkubwa Fella. Hivyo ni rasmi kabisa kwamba amezungukwa na wanachama wa CCM, na kwa historia hiyo inawezekana tukamuona kwenye stage ya kampeni mwaka huu kupitia Chama cha Mapinduzi. Msanii mwingine ambaye tunategemea kumuona sana sana ni Zuchu. Yes, sasa ukiachana na mama yake Khadija Kopa kushiriki kwenye nyimbo mbalimbali za zamani za CCM kutokana na ukali wake enzi hizo, lakini pia kutokana na kuna uwezekano mkubwa pia tutegemee kumuona Zuchu kutoka WCB katika stage za kampeni mwaka huu. Upande wa CCM mpaka sasa ameshatoa wimbo unaoitwa Tanzania ya Sasa, ukisifia utendaji kazi wa Rais Magufuli na serikali yake ya CCM. Sasa basi, kutokana na watu ambao wanamzunguka hivi sasa ni watu ambao wana mapenzi ya dhati kabisa kutoka hiki chama cha CCM. Basi kutokana na hivyo basi tutegemee kumuona Zuchu kwenye stage ya kampeni mwaka 2020. Sasa basi, idadi kubwa ya wasanii wanaonekana kuwa upande mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi, kwani wanaamini kuna uwezekano mkubwa wa chama hicho kushinda uchaguzi wake, na hivyo wanataka kujitengenezea mazingira mazuri kabisa zaidi ya kazi zao, kwani wazungu wanasema, wana msemo mmoja hivi ambao wanasema work for the system and the system will work for you. Hii inawezekana wanajitengenezea mazingira mazuri kabisa ya kazi zao hapo baadaye. Japokuwa nategemea kuona wachekeshaji kama Mpoki, msanii Lina, Aslay na wengine wengi kwenye jukwaa la kampeni kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka huu kutokana na historia yao na watu ambao wamewazunguka. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube akaunti yetu. Lakini pia turn notification yako on, yani kile kikengele kiweke on ili tunapo post tu habari uwe mtu wa kwanza ambao unaipata habari hii. Hii ni Habari Kwanza 2020. Ulikuwa na mimi Peter Saudi Gentle MC. Chao chao.